Kwa siku ya tarehe 13 kuamkia 14, 13, kuna mteja alikuja bani kwetu tukamhudumia, lakini tangu hapo ni mteja kidogo ya nyuma na alikuwa ananifuatilia kimahusiano. Kutokana na ukorofi wake nikaa namkatalia yule mkaka. Siku ya tarehe 13 alikuja, tukampatia huduma ya vinywaji. Baadaye alitaka room, nikampatia room. Ilipofika mida ya saa 6 tunafunga kuelekea saa 7, akawa anaelekea kwenye room, alihitaji shuka. Nikaenda kumchukulia kwenye mashuka sehemu yalipo. Wakati napeleka nimeingia ndani tu akafunga mlango. Nilipofunga mlango akaanza kunidai hela. Akaniambia amepoteza 420,000. Anahisi mimi ndo nitakuwa nimezichukua. Nikamwambia sijachukua hela. Basi ndo akaniambia wewe ulikuwa unajifanya mjanja, unitaki, mimi sikataliwagi. Akaanza kunipiga na kuninyonga. Makelele yale nilivyozidisha, majirani waliamka vyumba vya pembeni, wakaja wakanisaidia. Nilivyokurupuka pale nilikimbia, nikatoka nje, nikaenda kujistiri kwenye nyumba ya jirani, niliomba msaada. Ilikuwa mida ya saa 8. Ilipofika saa 11 wakaja kamanda wa kijiji na baadhi wa majirani na huyo jamaa. Wakaja wakanitoa turudi kule baani tuende tukasuluhishe.
Manka anaeleza kuwa licha ya kujitetea kwa jeshi hilo hawakuona msaada na yeye waliendelea kumpiga viboko visivyokuwa na idadi.
Nikajaribu kujitetea ikashindikana. Basi baadaye walianza kuleta mzigo wa fimbo wakaeka hapo pembeni. Wakaniamuru nilale chini. Wakaanza kunichapa kila mmoja fimbo mbili mbili. Nilipokuwa nashindwa saa nyingine najitahidi niamke, wananichapa kichwani. Nikitaka kuamka wananipiga huku mabegani, mgongoni. Kwa hivyo hivyo ilikuwa mida saa 4 asubuhi. Nilivyozidiwa sana, wakaniambia niombe msaada kwa mtu ambaye namjua yeyote ili anipe hiyo hela. Ni kichwani nilikuwa na namba ya mamangu anaishi Arusha. Nikachukua, wakaniazimisha simu, nikampigia mamangu. Wakati nampigia kabla sijaongea naye, kamanda akachukua ile simu, akaongea naye, akamwambia mwanao ni mwizi, ameiba 420,000, tunaitaka sasa hivi. Mama akasema kama ameiba, mbona kama analia? Akasema tumeshamwadhibu na bado tunamwadhibu tena. Mama akaomba nipelekwe kituo cha polisi kwa sababu yuko mbali ili ajue jinsi ya kufuatilia.
Tarehe 14 anaitwa Manka Mushi akiwa amepigwa na wasungusungu. Hali yake ilikuwa sio nzuri kwa sababu alipigwa sana. Kwa hiyo saizi amepata matibabu ingalau kwa nafuu kamekuwepo. Alikuwa hawezi hata kutembea siku tumempokea, maana alikuwa ameumizwa sana hasa sehemu za makalio.
Sasa imekuwa ni kero, imekuwa ni tatizo, ni changamoto. Wazee wanapigwa, wamama wanapigwa, mabinti wanapigwa. Kama kuna kesi nyingine sasa hivi leo yuko Odini, binti na yeye amepigwa na sungusungu kwenye masuala ya mapenzi ya mtu na mtu, lakini sungusungu wamempiga mpaka amepata majeraha ya kutosha, yuko Odini. Sasa tunaiomba sisi serikali tusaidie, na hasa kwenye upande wa ustawi wa jamii, kwa kweli tufanye uchunguzi, tufanye utaratibu, tukomeshe, kwa sababu hii sio haki kwa kweli kwa mwanamke au hata mtu yoyote kupigwa mbele ya hadhara.
Waliofanya tukio hilo wamekimbia, tunaendelea kuwatafuta, lakini kwa mujibu wa madhura kwamba huyu aliyemlalamikia huyu Manka kwamba anamdai 400,000 alikuwa anataka mahusiano ya kimapenzi, alipomkatalia kwa mujibu wa mlalamikaji. Lakini tunaendelea kuchunguza, lakini ni tukio ambalo ni baya, ni la kikatili sana, kwa mujibu wa mlalamikaji kwamba sungusungu walikuwa ni wengi, wamemcharaza fimbo. Jeshi la polisi kwa kweli hili tunalikemea sana, na tutahakikisha kuwa tunawapata ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake.